Mimi nitumie fursa hii kumshukuru pia Spika kutokana na dharura ambayo iko nje ya uwezo wake akaniwakilisha mimi sasa nije nifungue semina hii. Nashukuru sana kwa hilo. Mimi nitamwakilisha Mheshimiwa Spika, lakini niseme tu kwa faraja kubwa sana, na mimi wakati nasoma nilikuwa ni msanii, kwa hiyo ni miongoni mwa nyinyi, kwa hiyo tuko vizuri sana. Nimewahi kutunga maigizo na mwenyewe nimewahi kuigiza, kwa hiyo ni miongoni mwa nyinyi, hakuna tatizo lolote. Mimi ni mbunge kutoka mkoa mjini Zanzibar ambaye ninawakilisha Umoja wa Wazazi Tanzania, na niliwahi kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi ambaye nimestaafu hivi karibuni kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni mmoja wenu katika nyinyi TACIP na hapa BASATA na nyinyi wana semina. Kwa hiyo nimefarijika sana leo kuwa nanyi na naamini kabisa semina hii italeta tija kubwa sana katika taifa letu. Naamini kuwatambua wasanii katika nchi yetu kutaongeza ajira, kujiajiri katika nchi yetu, kwa maana ya kwamba kupunguza tatizo la ajira katika nchi yetu, lakini pia tutavutia utalii zaidi katika nchi yetu kwa vile sanaa ni sehemu ya utamaduni wa taifa letu. Kwa hiyo nawapongeza sana TACIP na naamini semina hii itaenda vizuri sana. Sasa kwa vile nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Spika na alishaandaa hapa speech yake, basi naomba tu watendaji mnivumilie kidogo niweze kusoma yale maelezo ambayo ameyaleta Mheshimiwa Spika kwa faida ya semina hii pamoja na watendaji wote. Ndugu viongozi wa wizara, BASATA na TACIP, awali ya yote Mheshimiwa Spika anapenda kutoa shukrani zake za dhati kwa uongozi mzima wa mradi wa TACIP kwa kumwalika yeye kufungua semina hii, lakini kutokana na dharura Mheshimiwa Spika ameniwakilisha mimi. Nami natumia fursa hii kushukuru kupata kuja kumwakilisha Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika pia anawashukuru sana kwa pongeza kwa kuandaa semina hii elekezi kwa watendaji wetu wa kata na mitaa. Hatua hii itawajengea uelewa wa mradi wa Uwezo na kutimiza majukumu yao ipasavyo. Ndugu watendaji, maelezo ya kina ambayo Mheshimiwa Spika alipewa yalimshawishi kwamba TACIP ni mkombozi wa wasanii wa sanaa za ufundi. Hawasikiki wala hawatupigi kelele sana kama ilivyo kwa wanamuziki au wasanii wa filamu. Hata hivyo, wasanii wa ufundi ni wengi kuliko makundi mengine yote ya wasanii kwa pamoja. Wanazalisha aina mbalimbali za bidhaa, nyingine za kufurahisha macho na kuburudisha nafsi kama vile sanamu za kuchonga au picha za kuchora, huku bidhaa nyingine zikiwa ni vitu tunavyotumia katika maisha na shughuli zetu za kila siku kama vile samani, mavazi, vifaa vya majumbani na mapambo ya mwilini. Ni jambo jema kwamba mradi huu ulibuniwa ili kuwajengea mazingira ya wezeshi wasanii ili waweze kutumia ujuzi na ubunifu wao kujikwamua na umaskini na kuongeza mchango wao katika pato la taifa. Ndugu viongozi wa wizara, BASATA na TACIP, kwa kuzingatia manufaa haya ya mradi kwa sehemu muhimu ya wananchi wetu, Mheshimiwa Spika anaamini kwamba mtapata ushirikiano na msaada kutoka kwa viongozi wa jiji la Dodoma, na msisite kuliarifu jiji juu ya changamoto mtakazokutana nazo pindi mkiamini kuwa wao wataweza kuwa na msaada katika kuzitatua. Kwa kuzingatia hili, Mheshimiwa Spika anamuomba mkurugenzi wa jiji la Dodoma na wataalamu wake kufanya kazi kwa karibu kabisa nanyi wakati wote wa zoezi hili jijini Dodoma. Ndugu watendaji, malengo mapana ya mradi huu yanawahusu na kuwanufaisha kundi kubwa miongoni mwa wananchi mnaowaongoza. Wote mnayo dhamana ya kuhakikisha kuwa zoezi hili linafanikiwa. Kufanikiwa kwake kunahitaji ushiriki na ushirikiano wenu na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, uongozi wa jiji, TAFCA na DATAVISION International, mkiwa wawakilishi wa jiji katika maeneo yenu. Mheshimiwa Spika anawaomba mtambue kuwa shughuli za mradi huu katika maeneo yenu ni sawa na majukumu yenu mengine yote ya uongozi na utendaji. Viongozi na wataalamu wa mradi watawafafanulia madhumuni na malengo ya mradi na namna serikali inavyohusika na majukumu yenu mahususi. Nyinyi ndio mnaowafahamu wasanii, majukumu yenu, mnaowafahamu wasanii, madhumuni na malengo ya mradi na kila kitu. Kwa hiyo wapi anafanya nini na yuko wapi na maeneo yao, nyinyi ndio mnajua.
Hivyo Mheshimiwa Spika anaomba mshirikiane na wataalamu wa mradi kuwafikia wasanii ili wasajiliwe, wapate vitambulisho na wanufaike na fursa za mradi. Mtendaji wa kata au mtaa atakayeshindwa kuwafikishia wananchi wake habari hii njema, sio tu atakuwa ameshindwa kutekeleza majukumu yake ya msingi katika mradi huu, bali pia atastahili kulaumiwa na kujilaumu mwenyewe kwa kushindwa kuwafikishia fursa hii muhimu wasanii wake wa ufundi na wananchi wake kwa ujumla katika eneo lake. Mheshimiwa Spika anaomba sana wananchi wake kwa ujumla katika eneo lake ili waweze kutekeleza majukumu kwa weledi na uhodari mkubwa, kwani nyinyi ndiyo wahimizaji na wasimamizi wa shughuli za maendeleo ya kijamii katika maeneo yenu. Msikubali fursa hii mpite msanii wa ufundi hata mmoja katika maeneo yenu. Mtoe ushirikiano kwa wataalamu watakaokuja kwenu. Na Mheshimiwa Spika anaomba uongozi wa mradi uwe bega kwa bega nanyi ili jukumu hili liwe jepesi kutekeleza na lenye kuleta faraja na mafanikio. Ndugu viongozi wa wizara, BASATA na TACIP, kwa mara nyingine tena Mheshimiwa Spika anawashukuru sana kwa mwaliko huo kufungua semina hii, na ndio leo ameniwakilisha mimi. Kwa hakika na mimi nimefaidika na yeye mwenyewe Mheshimiwa Spika amefaidika na juhudi zenu za kufanikisha mradi huu katika jiji letu na makao makuu ya nchi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Spika na viongozi wenzangu na kwa niaba yangu mwenyewe ninawatakia heri na mafanikio makubwa katika semina hii muhimu ambayo naamini baada ya kumalizika itaweza kuleta tija kubwa katika mji wetu wa Dodoma, lakini pia katika nchi yetu ya Tanzania. Baada ya maneno hayo mafupi ambayo nimewasilisha kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, basi na mimi kwa upande wangu ninamwomba Mwenyezi Mungu ajalie kwamba semina hii leo iweze kuwanufaisha vya kutosha sana wanasemina wote na muweze kufaidika vya kutosha, na baadaye yale ambayo mtayapata muweze kwenda kuyatumia katika maeneo yenu kwa faida ya wasanii wetu wote wa jiji la Dodoma na pia wananchi wote kwa ujumla. Naamini kwamba kama ambavyo wameahidi viongozi hapa wa TACIP pamoja na wengine kwamba mtakaribia Zanzibar, ambapo na mimi ninayewakilisha leo kufungua semina hii inatokea huko, ili kule naye tupate mambo mazuri zaidi. Kuna sanaa zinazotofautiana kidogo kule, kuna zingine ni nzuri zaidi, kuna nyingine huku nzuri zaidi. Kwa hiyo tutabadilishana mawazo ili nchi yetu kwa ujumla na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweze kufaidika sana na swala hili zima la utambuzi wa wasanii katika nchi yetu.
Si kwa sababu tu nilikuwa pale, lakini ni jukumu letu sisi kama Watanzania kutambua utamaduni wetu, kwa sababu mwisho wa siku tunakopi vitu vingi sana kutoka nje na tunasahau utamaduni wetu. Lakini si rahisi wazungu kukopi mambo yetu na kuyafanya kuwa ya kwao, sana sana labda kama wanataka kufanya kama demo tu. Lakini sisi Watanzania, hasa nyinyi vijana nyinyi, lazima tufike wakati tuenzi utamaduni wetu na tufike wakati tuone mambo haya ya asili ya kwetu kama Mtanzania ni mambo ya muhimu sana sana, bila kuyapuuza. Hatukatai kukopi mengine kutoka nje, yapo mazuri tunaweza tukayakopi, lakini ya kwetu tuyaendeleze. Sasa hiyo ndio opportunity sasa, kwamba watumie nafasi hii ya fursa hii ambayo imetolewa na serikali kuweza kutafuta si vikapu tu, vitu vingine vyovyote ambavyo vinaweza kuwasaidia wakaingiza kwenye soko, kwenye supermarkets, kwenye malls, hata kwenye maduka mbalimbali, yatawasaidia kuibua maisha yao. Wakati mwingine tunajisahau sana kwamba serikali haiwezi kugawa fedha mfukoni kwa mtu, ila serikali inatengeneza fursa kama hizo. Kwa hiyo ni jambo jema sana.
Dodoma ni makao makuu, tunafahamu hilo. Wasanii waliopo hapa, una lipi la kuambia juu ya wao kuonesha mfano wa kujisajili katika huu mradi na
Kwanza lazima wawe na umoja. Wasanii wote wa Dodoma wawe na umoja wao. Na niseme kitu kimoja. Dodoma unapozungumza makao makuu ya nchi, unaozungumza ndio mkoa wa Dodoma, lakini basically unazungumza eneo hili la manispaa, ndio ambako kuna makao makuu ya serikali, lakini makao makuu ya nchi ni mkoa mzima wa Dodoma. Sasa hili na nyinyi waandishi lazima mliweke vizuri, kwa sababu kumeanza kujengeka dhana hapa kwamba makao makuu ya nchi ya Tanzania ni kuna tofauti kati ya nchi, sijui nizungumze lugha gani ili unielewe. Kuna tofauti kati ya state na nation. Kwa hiyo inapofika wakati unakuta kwamba wasanii wa Dodoma mjini lazima washirikiane na wenzao wa Kongwa, lazima washirikiane na wenzao wa Bahi, wa Chemba, Wakondoa wawe na umoja kama mkoa, lakini at the same time pia katika wilaya hizi wakiwa na umoja, mwisho wa siku wanatengeneza kitu ambacho kinaunganisha mkoa mzima na matokeo yake ni mafanikio kwao. Na nyinyi waandishi wa habari mna nafasi kubwa sana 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 ya kuweza kusaidia sanaa hii katika mkoa huu wa Dodoma na kuwaibua wasanii, kwa sababu wasanii bila vyombo vya habari ni ngumu sana, ni kama uji na chumvi.
Na shukrani sana.
Asante.
Sana ndugu watangazaji, mimi naona kwamba huu mradi kwanza umekuja kwa wakati mwafaka na ni mradi mzuri, kwa sababu huu sasa utawasaidia wasanii wote Tanzania kwanza wakajulikana, maanake sasa inatakiwa ipatikane database, lakini pia kujua kwamba hawa wasanii kwa mfano kama wa ufundi wanafanya katika maeneo gani. Lakini sambamba na hilo, labda nitaka kuzungumzia ni kwamba sasa hivi serikali imekataza matumizi ya mifuko ya plastiki. Na zamani sisi tulikuwa tuna vile vikapu vya asili vile vya ukili ndio vilikuwa vikitumika sana. Sasa basi ni budi tukarudia sasa kwenye jadi yetu, na ile kikapu cha ukili kwa mfano kinakaa muda mrefu kuliko ule mfuko wa plastiki ambao utakwenda kununua. Kwa hiyo ina maana kwamba hata yani ile budget nayo utaweza kuifanya nini, kuiweka ikawa sawa. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba umekuja kwa wakati mzuri, lakini tu ni budi kwamba zipatikane fedha za kutosha ili kusudi kuweza kuwapata wasanii wengi zaidi, hasa katika yale maeneo ya pembezoni. Wasiwe tu ni hao wa mjini, hapana. Tuna wasanii wazuri sana katika ngazi zile za vitongoji, pengine kwenye vijiji mpaka huko chini. Na utakuta kwamba kwa mfano ukienda maeneo ya wilaya ya Bahi, ukienda mpaka Manyoni barabarani, utakuta kwamba wameweka vile vitu vilivyosukwa kwa ukili zile. Kwa hiyo kama wale pia nao wakifikiwa wakajengewa uwezo, mimi naamini kwamba wanaweza kutengeneza vitu vizuri.